Tudo ndo alikuwa rafiki yangu ambaye mimi nikiandika karatasi mamangu anazichana. Kwa hiyo Tudo yeye ndo alikuwa ananihifadhia zile karatasi zangu za muziki.
Hafidhi.
Yes, ndo hafidh yeye anahifadhi yeye. Kwa hiyo sasa kwa hiyo kwa sababu yeye amezaliwa Kipata, mimi nimezaliwa mtaa Somali na nani na Mbaruku. Kwa hiyo ikawa sio mbali gerezani Kariakoo pale. Kwa hiyo mimi naenda kwa mshikaji wangu tunakuwa pamoja mimi na Tudo. Kwa hiyo yeye anakuwa ni mtu wangu wa karibu na kuniambia kwamba hapa hata kuna wakati pia nilivyokuwa nimekuwa star nilikuwa nikimuuliza Tudo, namwambia Tudo, mimi na Juma Nature unatuonaje? Tudo ananiambia au mwezi Juma Nature hata siku moja. Bado yani pambana pambana umpige, yani umfikie Juma Nature.
Sasa kweli kabisa, sure.
Na ni kweli kipindi ananiambia ukweli. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye nilikuwa nakesha naye usiku, tulikuwa nakumbuka kuna safari nyingi sijatoka, kuna safari moja tulikuwa tumeenda Kiburugwa kule. Kiburugwa Inn. Kiburugwa kwenye show Mbagala.
Magala hiyo.
Sasa kabla sisi, wakati sisi tuna perform hawatujui mtu yoyote underground, watu kule wanapigana.
Ndio.
Haja yani hawana mpango na sisi wala nini yani. Sisi tunaendelea kuperform vile vile yani muziki unalia na watu wanapigana.
Waendelee na mambo yao.
Basi muziki ukazimwa na sisi tukawa na, lakini sasa mwana aliyotupeleka Kiburugwa ni mshikaji Konda ambaye alikuwa mshikaji wetu. Yani yeye ametuchukua Kariakoo pale Chuaulu, katuleta mpaka kule Mbagala, afu gari imerudi. Kwa hiyo tunamsubiria yeye atoke kule tena saa 11 ile 12, sisi tunamsubiri stendi. Kwa hiyo tuna kazi yetu sisi kwenye mawe yale tunalala mimi na mwanangu Tudo.
Ah, kweli.
Tunalala pamoja, tunaamua tukiamka nini hatujui faida hata ile pesa tunapata ya mziki au vipi, lakini ni mtu ambaye nimepambana naye, nimeingia naye studio mara ya kwanza, kanisimamia hiyo sawa, hiyo ngoma iko hivi, ni hivyo ndo mshikaji wangu. Kwa nimemtaja mwisho wa siku naye kapata jina lake.
Sawa sawa.
Sasa hivi Tudo amekuwa anafanya nini?
Documentary.
No, decoration.
Decorate.
Yeah, mapambo.
Kwa Tudo Deco.
Ana deco. No,
Watu wa deco.
decoration. Kwa hiyo yeye ana wakalikonji, anajiita wakalikonji.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wao ndo show zote za sijui kitambaa cheupe, sijui sehemu zote.
Unasimamia.
Wewe mwenyewe unajua kwamba Tudo ni bingwa kabisa wa kufanya decoration kwenye party nyingi. Kwa hiyo hana mpinzani.
Hana mpinzani.
Kwa hiyo na yeye pia amepata na muda wake, anafanya maisha yake, na mimi niko na maisha yangu ya muziki, lakini hatukutengana mimi na Tudo kwamba sio marafiki. Sio marafiki tena, ni kaka yangu, tumekuwa ndugu. Kwa hiyo Ubaisa mwenyewe anajua, yeye mwenyewe ameniona na Tudo kipindi yeye mwenyewe hajatoka na ananiona mimi na Tudo.
Ah, kweli. Long time sijatoka. Mimi sijatoka. Kwa sababu Dully mimi ndio mtu ambaye alinisaidia mpaka mimi nimeenda studio.
Mimi ndo nimempeleka studio Baisa.
Studio yani kwamba hii ndio studio, utaenda kurekodi, utakuwa msanii.
Dully, lakini kuelekea tarehe 10 au sio bana, tumepata nafasi ya kukutana na nyinyi mastaa wakubwa ambao kwenye muziki huu mna heshima kubwa, kwa maana ya barabara ya muziki. Usipomtaja Dully, usipomtaja Baisa, usipomtaja Jocelyn, bado hujasema kitu, au sio bana? Lakini wewe kaka mkubwa kabisa, ilikuwaje Dully Sykes kuwapeleka studio ya MJ kurekodi ngoma ya dhahabu, kila mtu kwa wakati wake? Kulikuwa na bifu kweli au ni nini kilisababisha wewe usiwapeleke pamoja Baisa pamoja na Jocelyn, kwa sababu tumewapata pamoja hapa?
Pengine unauliza kulikuwa kuna beef kweli, na maana pengine siwezi kukataa kwa sababu Temeke napo ni mbali, taarifa kufika ngumu pengine kwa sababu naishi Temeke ndugu yangu. Hawa jamaa walikuwa na beef kubwa sana na beef yao
Ah, sisi hatujawahi kuwa na beef.
unasikia?
Subiri amalizie.
Yaani kitu ambacho hawajui sasa.
No. Let me finish talking basi.
Hicho ndicho nakitaka.
Let me finish talking. Naomba no, naomba jamani, subirini, subiri waambie.
Ah, kwenye game, beef kwenye game. Beef ya mashabiki. Ya mashabiki sawa.
Subirini. Sasa mnataka niongee kaka yenu, mnataka kuongea nyinyi.
Sio usome na huyu.
Sasa alimsikia Dully akisema, lakini mimi naamini kwamba kulikuwa na beef, ndio maana wasanii wenyewe nao wanaonyesha kwamba tulikuwa na beef.
Unajua ngoja, subiri, subiri.
Yaani kulikuwa na zile rumors kwamba Baisa pamoja na Jocelyn hawako vizuri, ndio maana Prince Dully Sykes akawashirikisha kwenye wimbo wa
Basi ngoja. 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 Ngoja niongee hili. Ngoja niongee hili.
Wacha kaka
Dhahabu
Basi.
mkubwa.
No, okay, naomba niongee hili.
ili
Unajua shetani anapokuwa siku zote anapokuwa mkubwa anazeeka anakuwa nani? Malaika. Hawa jamaa washakuwa malaika tayari sasa hivi. Unajua washakuwa watu wazima. Kwa kipindi kile kila mtu alikuwa na unajua huyu kaja na style na Baisa naye alikuwa na style yake ambayo tayari ndo katokea ile ya yo yeah yo.
ngata maneno.
Na huyu naye kaingia na yo yo yo. Kwa hiyo hawa zile yo zikagongana, ikawa sasa mashabiki wanaona kwa nini huyu kaingia kama Baisa, na Baisa naye anashikwa kichwa na mashabiki kwamba the guy amekuja kuchukua nini staili yako, wakati kumbe na huyu hapa naye hata kuongea kwake mwenyewe ni yo yo yo.
Sasa.
Yo. Ikatoka hivyo basi wakawa wenyewe sasa kiukweli walikuwa na beef. Huyu hapa anajua kabisa huyu jamaa anambite, huyu hapa anajua kwa nini mimi ni style yangu sijawahi kumbite.
Asi kitu ambacho watu hawajui.
Na ndio maana subiri, na ndio maana hata kwenye dhahabu huyu aliimba, uliimbaje?
Staili yangu na staili ngapi?
Style zaidi tatu.
Staili zaidi.
Azile mbwembwe sasa tunamwimbia mtoto hapo, tukumwambia Blue, namwimbia mtoto wa dhahabu like mimi mtoto anafurahi sababu mimi na style zaidi ya tatu.
Hapana, staili zaidi. Oh. No, staili zaidi. No, staili za nini?
Bwana, album.
Moja.
Ngoja, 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 ngoja Baisa. Unajua hii yote ni kuelekea tarehe 10 ya mwezi wa 7 Mlimani City. Ndio pata hapa.
Okay, basi ni hivi jamani, hapa cha kufanya ni hivi. Hawajawahi kuona dhahabu live.
Hii ndio tulichoitia.
Labda huo ndo mchongo.
Huu ndo mchongo kwa sababu unajua hawa
Hao wamejua pilau wanataka waje.
hawa bwana, hawa washakuwa watu wazima sasa hivi hawataki kuzungumza mambo yao ya zamani.
No, it's true, bro. Unajua Dully Sykes ni my brother.
Ya, ni kweli kabisa.
Yeye anazungumzia kiukubwa katika beef ya music. Lakini katika behind the camera, Joseline albamu yake yote mimi naijua kabla haijarekodiwa. Kwa sababu alikuwa anaibuka home, anakuja home, tunakula wali maharage, anaimba ngoma zake zote, niite basi.
Sisi ni washikaji long time. Magomeni pale tunakaa pale sana. Kwa moyo unaibuka bwana, tunakuja wewe
Na mimi namuibukia home hapo fine.
Unaona kazi hiyo?
Tumalize hapa.
Ah, uulize.
Tumalize hapa. Ngoja tumalize hapa. Kuelekea tarehe 10 nyinyi mmejipanga nini?
Tunaua.
We tarehe 10.
Nikuua.
Yaani na
Watu wengi wana kiu kuona Baisa kwenye nyimbo kama Dhahabu, Dully Sykes kumuona Joseline kwenye hiyo ngoma. Na wengi walikuwa wanajua kwamba wanatafuta. Nataka twende tarehe 10.
Yaani sasa basi tarehe 10, tarehe 10, tarehe 10.
Mmejipangaje kuwapa ile ladha ambayo wanaitaka live?
Basi tarehe 10 watafurahi. Watafurahi.
Watafurahi, watafurahi.
Tarehe 10 watafurahi.
Watafurahi sana.
Tudo ndo alikuwa rafiki yangu ambaye mimi nikiandika karatasi mamangu anazichana. Kwa hiyo Tudo yeye ndo alikuwa ananihifadhia zile karatasi zangu za muziki.
Hafidhi.
Yes, ndo hafidh yeye anahifadhi yeye. Kwa hiyo sasa kwa hiyo kwa sababu yeye amezaliwa Kipata, mimi nimezaliwa mtaa Somali na nani na Mbaruku. Kwa hiyo ikawa sio mbali gerezani Kariakoo pale. Kwa hiyo mimi naenda kwa mshikaji wangu tunakuwa pamoja mimi na Tudo. Kwa hiyo yeye anakuwa ni mtu wangu wa karibu na kuniambia kwamba hapa hata kuna wakati pia nilivyokuwa nimekuwa star nilikuwa nikimuuliza Tudo, namwambia Tudo, mimi na Juma Nature unatuonaje? Tudo ananiambia huu mwezi Juma Nature hata siku moja. Bado yani pambana pambana umpatie, yani umfikie Juma Nature.
Sasa kweli kabisa, sure.
Na ni kweli kipindi ananiambia ukweli. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye nilikuwa nakesha naye usiku, tulikuwa nakumbuka kuna safari nyingi sijatoka, kuna safari moja tulikuwa tumeenda Kiburugwa kule. Kiburugwa Inn. Kiburugwa Inn kwenye show Mbagala. Sasa kabla sisi, wakati sisi tuna perform hawatujui mtu yoyote underground, watu kule wanapigana.
Ndio.
Haja yani hawana mpango na sisi wala nini yani. Sisi tunaendelea kuperform vile vile yani muziki unalia na watu wanapigana.
Waendelee na mambo yao.
Basi muziki ukazimwa na sisi tukawa na, lakini sasa mwana aliyotupeleka Kiburugwa ni mshikaji Konda ambaye alikuwa mshikaji wetu. Yani yeye ametuchukua Kariakoo pale Kishua Huru, katuleta mpaka kule Mbagala, afu gari imerudi. Kwa hiyo tunamsubiria yeye atoke kule tena saa 11 ile 12, sisi tunamsubiri stendi. Kwa hiyo tuna kazi yetu sisi kwenye mawe yale tunalala mimi na mwanangu Tudo yani.
Kweli.
Tunalala pamoja, tunaamua tukiamka nini hatujui faida hata ile pesa tunapata ya mziki au vipi, lakini ni mtu ambaye nimepambana naye, nimeingia naye studio mara ya kwanza, kanisimamia hiyo sawa, hiyo ngoma iko hivi, ni hivyo ndo mshikaji wangu. Kwa nimemtaja mwisho wa siku naye kapata jina lake.
Sasa
Sasa hivi Tudo amekuwa anafanya nini? No, decoration.
decorate.
Yeah, mapambo. Ana deco.
Tudo Deco.
No,
Watu wa deco.
decoration. Kwa hiyo yeye ana wakalikonji, anajiita wakalikonji.
Sasa.
Kwa hiyo wao ndo show zote za.